Tukizungumzia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, tunamaanisha kwa kina mama, kwa watoto na kina baba pia huwa wanafanyiwa ukatili, japokuwa kwa ripoti nyingi zimekuwa zikionyesha upande wa kina mama pamoja na watoto. Nipo na wanaharakati watajitambulisha kwa majina yao, lakini pia kwa nyadhifa zao, nikianza na mama hapa.
Mimi kwa jina naitwa Renata Robert, ni mzee wa Mahakama Kuu Bukoba.
Mimi naitwa Joseph Barindie, ni mwanasiasa.
Lakini pia niko na mtangazaji mwenzangu, nisimsemee pia naye ajitambulishe.
Mimi ni Aunty Julie wa Simamia TV.
Wageni wetu karibu sana. Hizi ndizo studio zetu za Simamia TV na tumefurahi sana kuwa na nyinyi, na mada tulionayo ni mada kabisa mtambuka, ikiwa kabisa ndio tumeuanza mwaka huu 2022 na yako matukio mengi sana ya kikatili ambayo yamekuwa yakiripotiwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Nikianza na mama hapa, tunapozungumzia ukatili wa kijinsia tunakuwa tunamaanisha vitendo vya namna gani? Karibu.
Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia ni kama hivi wanandoa, unakuta ndani wanandoa wametengana, unakuta baba na chumba cha peke yake, mama na chumba cha peke yake. Wengine unakuta wanandoa mle ndani hawaelewani, watoto wanaanza kutangatanga, wanaanza kusambaa sambaa. Kwa kweli hiyo huwa inatuuma sana, na ipo kabisa, na ipo katika kijiji chetu hiki cha Kabanga. Siwezi kusema kwamba ni mji, hiki ni kijiji. Kijiji chetu cha Kabanga hii, kwa kweli wanaolia ni wengi. Wanawake wanatelekezwa na watoto, na kina baba wanatengwa mle ndani, ila tu kwa kuwa tu akina baba mambo yao hawapendi kuyatoa nje kama sisi wanawake.
Asante. Nakuja sasa kwako mzee Barindie, mwanasiasa, na nyinyi ni mambo mengi ambayo mnayajua huko kwenye jamii, kwa sababu tunaamini kwamba wanasiasa ni watetezi wa jamii ile ambayo inawazunguka, na umekuwa mwanasiasa kwa muda mrefu sasa. Na tunaona hii kwa kipindi hiki cha Januari, lakini tukirudi nyuma pia mwezi Disemba, kuna matukio mengi sana yameripotiwa, na naamini unafuatilia sana vyombo vya habari. Tunaona kuna watu wanatengwa, kuna watu wanajinyonga kwa sababu pengine familia imewatelekeza, na kuna matukio mengi yanatokea. Hivi tukiangazia kwa wilaya hii ya Ngara, na wewe ni mwenyeji, vitendo vya ukatili vipo kwa ukubwa gani hasa?
Ni mwandishi wa habari kwamba swala la ukatili wa kijinsia ni jambo kubwa sana, na watu huliona kwamba vile ni swala la kawaida, lakini ni swala ambalo ni kubwa na ni tatizo la wakati tunaokwenda kutazamia huko mbele, kwa sababu sheria ya ndoa, labda nianzie kwenye ndoa, maana mwenzangu akazungumza kwamba swala liko kwenye ndoa na vitu vingine. La swala la ndoa watu wamechukulia kama vile ni jambo ambalo halieleweki. Mungu mwenyewe aliona kwamba mwanamke aitwe mwanamke, mwanaume aitwe mwanaume. Leo tupofikia mwanamke anadai haki asilimia, leo sio sasa ni 50 kwa 50, leo zimekwenda 100. Kwa sababu leo mwanamke kwenda kwenye baa saa 4, saa 5, mwanamke yuko kwenye baa. Mwanamume akija yeye ndiye akitangulia nyumbani, akimuuliza mama, kwa nini umekuja haya masaa? Nakwambia unaniuliza kama nani?
Mwanamke.
Anajibu. Asipomjibu hivyo anamwambia kwani nyumba nimeenda nayo. Sasa hayo ukiangalia mazingira hayo moja kwa moja mwanaume anakifanya ananyongonyea. Wanaume wote asilimia 90 leo wana kansa.
Kansa gani?
Kansa inayozungumza ndani ya roho zao zina madonda, wanakugumia ndani.
Hawasemi.
Mtu anapigwa ndani.
Lakini Barindie, wewe nani, siasa unafanya na sheria pia unaijua.
Ndio. Ndio.
Mwanaume sasa anapofanyiwa vitendo vya ukatili kwa upande wa serikali, ili inapewa uzito gani?
Mwanaume anakupeleka. Yaani anakupeleka mahakama yake iko ndani yake. Kwa sababu tukipeleka pale watu wakakuona, huyu mwanamke mwanaume gani naye? Yaani tayari wanamnyanyapaa.
Wale wanawake wanamnyanyapaa. Huyu naye ni mwanaume. Mwanaume wa kupigwa na mke wake. Sasa kila kumnyanyapaa, hukumu inayotolewa inabidi rudi ndani. Upigwe wewe ugumia. Unyimwe chakula wewe ugumia. Unyimwe haki yako ya ndoa wewe ugumia. Sasa Biblia sasa inasema mwanamume hana amri juu ya mwili wake, wala mwanamke hana amri juu ya mwili wake.
Ndio.
Lakini hao wanawake mwili wameushika kama vile ni pesa anaweka mfukoni.
Kwenye ndoa.
Hey, kwenye ndoa. Sasa mwanamke ukimnyima haki yake ya ndoa, hiyo ndoa inaendeleaje? Hapa nasema ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo Mzee Balindie, hii inaweza ikawa ni chanzo cha sasa hivi wanaume wengi kutoka nje ya ndoa.
Na siku zote mwanaume anaposema ametoka nje ya ndoa, anakwenda kutafuta faraja upande wa pili, kwa sababu alichokinunua, alichokikopa, alichokiomba kwa wazazi na wazazi, aliomba bana, mimi mama, mimi nakutaka uwe mke wangu nyumbani, ili zile haja za kimwili zile zitimie.
Yanachokikosa ndani. Azimalize.
Sasa anakaa kule nyumbani ni ngumi, ni viwiko, ni nini, akishafika huko mwanaume anaumia.
Wanampushi
Akisha kunyimwa anakifanya hivi sasa, sasa mimi ngoja nikahemee nje. Maana vitu nyumbani kama havipo, unabidi vihemee.
Anaenda kuhemea.
Kwa hiyo anaenda kuhemea. Sasa kama anaenda kuhemea hizo haki za kijinsia, halafu mwanaume akichukua hatua sasa nyingine, akakuchapa kofi. Mimi nimepigwa na mwanaume, ninaonewa, nanyanyasika, sijui na nini, wasije ananitesa, mara achukua watoto wako.
Anateswa.
Ruhusu, sheria haisemi kunipa watoto. Tukae chini tumalize mgogoro.
Nikukatishe kidogo kwenye ripoti ambayo imetolewa mwezi Novemba mwaka uliopita 2021, ni Wizara ya Mambo ya Ndani ilitoa ripoti ya kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Tanzania, namaanisha katika nchi yetu ya Tanzania, inaeleza kuwa watoto 6168 walifanyiwa ukatili huku 3524 wakiwa wamebakwa.
Ndio. Ndio.
Hivi vitendo vya ubakaji vinaripotiwa sana kwa watoto, lakini pia hata kwa mabinti. Sababu hasa ni nini ya vitendo kama hivi kutokea?
Sababu inayosababisha migogoro mle ndani. Kwa nini nakuwa ni mle ndani? Mimi mwanamume kule ametoka kule na unajua nitumie lugha ambayo ni rafiki. Ametoka kule anakuja na muhemko. Sasa kuja ana muhemko, anajua ana mtu anayemwambia. Sasa baada ya kumwambia ndio maana yake.
Kwa maana ya mke wake.
Anamwacha kofi au anampiga kiwiko kama usiniguse. Sasa unategemea anakuwaje? Kwa hiyo ile mihemko, unajua sisi wale wazee ukishamihemko kishakuwa imepanda, kokote inaweza kadumbukia.
Hapo inamaanisha inawezekana vitendo vya ukatili kwa watoto vimeanzia ndani ya
Vinasababishwa na nyumbani, mazingira sio salama. Kama sio salama, sasa binti yuko hapo, sijui mna nani yuko hapo. Unajua unaona mambo yakishakaa vizuri. Yaani hata mtu akikwambia huo mti kuvunja na uwezo kuuvunja. Hapo sasa nimezungumza kikubwa.
Asante, tunarudi kwa mama. Tunaona pia kwa sasa hivi tunaweza kusema mmomonyoko wa maadili umepungua, yaani naweza kusema umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tunaona kuna kina baba wanalawiti watoto wao, wanabaka watoto wao, lakini pia unakuta kuna kina mama ambao pia wanawapa sumu watoto wao. Matukio kama haya yametokea sana, hususan kipindi cha Disemba mwaka uliopita. Haya nayo yanasababisha nini? Na isitoshe umesema kwamba huko pia kwenye swala zima la mahakama Bukoba, hili likoje? Na naamini kwenye hizi kesi pia mmekuwa mkikutana nazo
sana. Ili jinsi lilivyo, bado tu nipo kwenye masuala ya ndoa. Jinsi lilivyo ni ile ya baba. Baba anakuja ananihitaji mimi. Mimi kutokana na yule baba hamna anachonisaidia kulea watoto pale nyumbani, mahitaji ya pale nyumbani. Mimi nampush. Nikishampush yule baba ataondoka na hasira zake, ataenda kumlawiti mtoto mdogo ambaye halingani na mimi.
Mtoto wenu au wa familia nyingine
Yeyote.
Hata familia, hata yani ni yoyote,
yeyote.
popote.
yani likishamzuka tu yeye anaenda kwenye hata familia nyingine yoyote. Yani likishamzuka hata kwa mweo anaweza kwenda tu. Ndicho kinachosababisha haya matukio yanatukia ya ulawiti na ubakaji.
Kaja kweli.
Ni kwa ajili yetu sisi wanandoa. Sisi ndio tunaosababisha baba anaenda kubaka, baba anaenda kulawiti.
Narudi pia kwako mama. Labda mimi ni mwanaume kama nilivyo hivi, nina mke lakini nafanyiwa kitendo chochote kile cha ukatili na Mke wangu, hatua ambayo natakiwa niichukue ili sasa mimi niwe salama na niweze kusaidiwa katika hilo ni lipi? Kisheria zaidi limekaaje?
Kisheria jinsi ilivyokaa, ukifanyiwa hivyo, baba akifanyiwa hivyo, inatakiwa aende kwenye sheria, wamuite yule mama, wamuulize ni sababu gani anamnyanyapaa mwanaume mle ndani. Sasa hiyo akina baba si rahisi sana baba kwenda kutoa siri yake ya ndani.
Na unakuta kuna wengine wanamwagiwa maji ya moto, lakini
Anakaa kimya. Anakaa kimya, na ndio maana unaona baba anapatwa na msongo wa mawazo, hatimaye wanajinyonga, matatizo yanatokea ndani.
tunaona kule polisi ukienda kuna dawati la jinsia ambapo watu wanatakiwa kwenda kuripoti matukio mbalimbali yanayowasibu hususan masuala haya ya kiukatili. Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wanaona aibu kwenda kule polisi kutoa hizo ripoti ili waweze kusaidiwa.
Yes. Wanaume wengi si rahisi kwenda kutoa mambo yao, linakaa rohoni, na ndio maana linakaa rohoni, linakaa naweka tu hadi linaoza, linalipuka. Anajinyonga au anafanya mambo yasiyo, anaenda kubaka.
Akijuliwa
Lakini naomba mama niongezee swali lingine. Wanawake wengi mitaani wanalalamika, tunaenda kwenye hilo lile swala la ukatili, wanalalamika kufanyiwa mambo mengi wakati wa ndoa ambayo hayako kwenye mifumo ya ustaarabu na wamezao, ikiwemo kulazimishwa ngono, iwemo ngono za kawaida na ngono za nyuma, na vitu vingi sana ambavyo sio vizuri, ambavyo tunaweza tukasema sio mapenzi ya kawaida, ni mapenzi ya lazima, mapenzi ya kikatili zaidi.
Ndio, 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 ndio.
Sasa mwanamke wa namna hiyo ambaye yeye mume wake akija hana ustaarabu, ni kuchaniwa nguo za ndani, ni kulazimishwa, ni kufanyiwa mambo ambayo yako kinyume na matakwa yake, yeye yule mwanamke afanyeje?
Anaenda kwenye sheria, anaenda kwenye sheria, na kwenye sheria watamsikiliza yule baba, watamuita, Watamuonya kwa nini unafanya vitu vya hivyo, na watamuuliza kwa nini huyu ni mke wako, kwa nini unataka kumfanyia vitu vya hivyo? Unataka kumbaka wakati ni mke wako.
Mwandishi wa habari, mimi sikubaliana na hicho.
unasemaje?
Hapo tutapishana kidogo. Swala la mapenzi.
Sawa.
Swala la mapenzi ni makubaliano, ni hiari. Unajua mimi huko wakati na mikoani, wanawake wengine wanapanga, tunafanya mapenzi kwa staili hivi. Wako wanahitaji mapenzi kwa kusimama, wako wanahitaji mapenzi kwa kukaa, wako na staili nyingine.
Wametulia Sawa
Ndio.
Kwa hiyo masuala ya mapenzi tukisha kufika huko tusichukulie kama vile ni
sawa.
Labda mzee, nikukatishe, nilivyoelewa swali la mtangazaji mwenzangu kwamba naamini alikuwa anazungumzia kwa wale wanaume ambao wanakuwa wanataka kinyume na maumbile.
ndio
Kinyume na maumbile, lakini sio kinyume na maumbile tu. Naunganisha hapo hapo, nitaenda na mzee Balindie ya kwamba kuna kesi nyingi zinatukuta na sisi ni waandishi wa habari, wengi wanakuja kutulalamikia.
ni sawa, ni sawa.
Kuna wale wanaume ambao ni walevi au wanywaji wa pombe, au mwingine na mawazo yake binafsi kabisa. Siku hiyo amekuja nyumbani ndani ya ndoa, hataki ustaarabu wa kwamba mama fulani, hapana. Wengi wanachaniwa nguo za ndani, kesi zipo sana.
Inawezekana, asiwezi kusema haiwezekani, lakini pia ndoa, nimesema ndoa mule ndani kuna mambo mengi. Wewe toka tumeanza masuala ya ndoa, unajua mfumo tulioanza. Hakuna mtu anayekurupuka bila kwamba kwenye ndoa kama hivi mfano nishike nikuchania ndoa. Kuna jambo ambalo hapa alipo
Sasa siku hiyo mzee Balindie umepata mawazo kule mtaani wamekuvuruga.
hayo maneno
Umekuja hutaki kuelewana na mama, sasa ni hivi.
inaweza hapo mimi hapo bado mimi bado labda kabla ya hapo kuna watu kuna hata hao kuna kipindi mimi kwa mfano mimi nimechoka, nimezeeka.
Labda swali hilo turudishe kwa mama atuambie kuna mambo kama hayo yanatokea kwenye ndoa, nini kifanyike?
Huyu anataka trip tano. Ndio nilichosema kwamba ndoa mle kwenye ndoa
Kuna mambo mengi
Mambo mengi sana.
kuna mambo mengi. Sio vitu vya juu juu kama mnavyovisikia. Huyu anataka trip tano. Sasa ingine mimi nguvu ya trip tano.
au
Hauna.
Akimaliza yeye ananifanyaje?
Itaisha.
Unajua kuna ndani msiangalie upande mmoja. Unajua shida ya sheria kwa ujumla ya nchi hii imebeba majukumu kwamba mwanamke ndiye anayeonewa. Je, mimi mpaka nikuchanie nguo? Huoni kama umenilazimisha nichane nguo? Wewe kama umeona nimekuja na kijaji?
Sasa
Kwani haiwezekani bana.
Mzee Balindie, sawa, umeeleweka vizuri sana, umeeleweka vizuri sana.
Ndio.
Inawezekana labda pengine wakati baba anarudi nyumbani, mama pengine amechoka au anaumwa, lakini baba pia anahitaji na ikapelekea hivyo. Hiyo yenyewe sio kosa labda kisheria.
Sheria ni yenyewe kama sheria inasema Mtu yoyote kimapenzi ni kosa la jinai.
Ni ubakaji.
Unaweza kulipa shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 20 jela. Hii inawezekana. Lakini hoja yetu ya msingi wanaume ni lazima tujiulize, na huyu mama naye ajiulize. Kwa mfano leo nifike mpaka kuchana nguo zote, mimi ni mmeo,
Na mmeishi miaka mingi.
tumeishi miaka mingi, nifike kwamba nichane nguo, huoni hapa ndani kuna ugomvi? Maanake anajua kwamba leo amekuja amechemka. Hakuna sababu kuchana nguo, si unazishusha mapema. Sasa mpaka tuzichane, unajua kuna vitu vingine
Mama wa familia anaumwa, mzee Balindie, siku hiyo anajisikia vibaya.
ukiumwa lazima uniambie. Unajua kwanza sio ghafla. Magonjwa inaweza yakaanza leo jioni, utasema unajua mzee, mimi naumwa then siku 4. Hapo nimetumia lugha nyingine. Hapo siku
Ehe.
Kuelewa.
4.
Umeeleweka vizuri.
Kuelewa.
Sio. Sasa kama ni siku 4 na mimi nitaenda basi, kama najisikia nitaemea huku, sio? Lakini ndani ya siku zile 4 nitarudi.
Unageuka.
Sasa wewe hizo 4 zimeisha, zimekuwa 10, tunapishana mlangoni,
Sasa
Mwezi.
unakula mwezi unarudi. Hivi unategemea nini? Na mimi lazima nichane, nisimzima mimi.
Sasa wengi hawataki yale ya kwamba ya kwenda
Warekebishe huku chini. Sosi iko hapo.
ni hapa kwenye kuumwa siku 4 hapo.
Hapo
Sasa kwa nini mzee Balindie na wanaume wengine msivumilie ule ugonjwa wa siku 4? Kwa nini muende kuemea nje? Eti mama nisaidie hapo.
Ine mimi nimetoa mfano, ine mtu na watu wanavumilia. Lakini baada ya hizo siku 4 turudi kwenye utaratibu. Isiende kule.
Ngoja kwanza Mzee Balindie, umesema hizo siku zinapoendelea unageuka pembeni au unaenda nje?
Hizo siku 4 naweza
Ukavumilia.
Ukavumilia.
nikavumilia. Lakini baada ya hizo siku 4 zimetoka siku 4 zimeenda siku 10. Nani vipi bwana? Unajua kaliende hivi. Siku
Ngoja nizungumze na mama pia hapa.
sasa.
Kuna kesi nyingi zinatokea kwamba kina baba kwa sababu ya shughuli nyingi, wanafanya kazi nyingi, anaporudi nyumbani mama ndo inafikia hatua hiyo mpaka kina baba wanawachania nguo. Pengine unakuta tayari kwamba wakati baba yuko kwenye mihangaiko, mama alipita labda na kijana mwenye nguvu kumshinda labda mzee. Inapelekea kina mama wengi sana kuwanyima unyumba kina baba kwa sababu tayari wao washatimiziwa haja na vijana au watu wengine wa mtaani. Hili likoje?
Hiyo inakuwa ni huruka ya mwanamke. Mwanamke inatakiwa ujue mume wako yukoje na ujue mume wako anafanya shughuli gani. Pale unapofikia kutoka nje ya ndoa, mimi sioni kwamba kweli kuna cha kuweza kutoka nje ya ndoa wakati mume wako unamjua amechoka, shughuli anayoifanya unaijua. Inabidi mwanamke umvumilie mwanaume. Haina ulazima kwenda nje ya ndoa. Ile kwenda nje ya ndoa ni kosa la jinai kabisa kwa mwanamke.
Naona tumebezi sana kwenye masuala ya ndoa. Mzee Balindie, tunaona sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kuwatumikisha watoto chini ya miaka 18. Hili ni ukatili wa kijinsia au ikoje hivi?
Unajua kuna mambo mawili hapo, kuna mambo mawili yamekaa huko ndani. Kuna kutumikishwa na shida za mtu. Unajua kwa mfano mimi, lakini msinukuu kama nawafuga nyumbani kwa sababu sasa mfano mtu amekuja ni mtoto anakuja kutafuta kazi, sijui anatoka wapi anaelekea wapi.
Ni mfano, ni mfano.
Kwa pale kwangu anaishi kama msaada, lakini vyombo vya habari au serikali wakija wanachukua kama mimi nimemwajiri, kitu ambacho sio kweli. Mtu mwingine kakosa, hana msaada. Msaada maana kuna mtu kuwa amefiwa wazazi wote wawili, huyo kisheria sana wanasema ni yatima, anahitaji msaada wa namna yote. Sasa msaada wangu ni wa kuishi naye na nanukuliwa kwamba na kujisia, lakini mtu akikutunza ukala ukanywa, na huyu anayekwenda kukutupa porini nendo leo na wanyama, yupi mzuri?
Lakini tunaona kipindi cha nyuma, kabla kazi za kupandisha mizigo kama parachichi na ndizi hazijahamishwa kutoka hapa mjini kupelekwa kule chini, kwa tunaona vijana wenye miaka 13, 12, 14, 15 unakuta wanatwishwa zile gunia za
Ndio mpaka acha mayai, acha ndizi, hata leo mpaka leo hata mtanukienda hapo nje utakuta wanauza mayai, wanauza karanga, wanauza hata ndani kwenye majumba watu wengine lakini huo katili yule bosi au tajiri, niseme matajiri, hawaendi kuwatafuta kule kwa wazazi wao, hawa wanajileta.
Wanajielewa.
Japo wanaonekana wamevunja sheria. Sheria inasema mtu aliye chini ya miaka 18 asitumikishwe. Lakini sasa shida zake ndio zimesababisha. Wewe kwa mfano kuna Dar es Salaam, kuna watu wako Dar es Salaam. Anaona mtu anatafuta kazi ni Wangara au ni wa Burundi au ni wa Rwanda. Anamuona yuko mjini anarandaranda. Bosi, hodi, mimi natafuta kazi. Sasa afanyeje? Bosi amemwambia zile ni shida za mtu.
Lakini tunaona pia kuna wengine hususan mjini hawapendi kuchukua watu wazima kwa ajili ya kufanya zile kazi za ndani, kwa mfano kama kupika, kufua na kazi nyingine, lakini pia kutengeneza bustani na kazi nyingine. Wanaagiza watoto wadogo kutoka vijijini. Hii yenyewe haipo kwenye kundi la ukatili.
Hilo ni tatizo kubwa. Shida nikwambia kitu kingine, wala hujagusia kitu kingine hapo kinachosababisha watu wengi wa mjini, wanawake wa mjini ni wazembe. Uzembe wao ukoje? Mwanamke wa mjini yuko chumbani kwake analala mpaka saa 5. Ametoka kwenye baa saa 6, anakuja analala mpaka saa 5. Huyu mfanyakazi ndiye anatakiwa kuamka, apige deki, apike chai, amtengee bosi mwanaume maji ya kuoga, anamfulia yeye.
Anamfulia na nguo mpaka za ndani.
Hao wanawake mjini mpaka za ndani.
Mpaka za ndani.
Sasa unategemea hapo kesho nikisha mimi kuna huyu naye anifai, huyu anipelekee maji bafuni. Huyu anipelekee maji samahani. Huyu anipelekea maji bafuni, ananipa taulo, anafanyaje?
Haina shida, ni kipindi.
Kesho anataka kama nimefanya kosa. Kwa hiyo masuala kwa mjini, kwa hiyo hawa wanasababisha migogoro ya kutafuta wafanyakazi ambao mnawaita ni ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo unahamia kwa mfanyakazi mapema.
Sikiliza.
Na tunaona kesi nyingi sana, kuna ndoa zimevunjika, kina baba wamehamia kwa wafanyakazi.
Umeona? Kwa mfumo huu. Ndio, ona saa 11 ameamka huyu mfanyakazi. Kapiga deki, kafanyaje kwa sababu mazingira.
Nimeamka sasa.
Kachemsha maji, kanyoa ndoo ya maji, kapeleka bafuni.
Kapeleka bafuni.
Baba karibu maji ya kuoga.
Baba hapa achukua taulo. Haya. Wanaenda mpaka bafuni.
Wanaongoza.
Mama yuko kwenye mzigo ndani.
Na kuna wengine wamegawana vitanda kama mama alivyoanza kusema.
Ni mzigo umekaa. Sasa matokeo yake huyu ambaye yuko sharp, matokeo yake tukakaa kule, halafu matokeo kule akitoka kule na taulo na mzee ametoka kuoga, anakuja anampangusa, anampa na maji na mafuta kujipaka. Haya hapa.
Sasa mbona hizo kazi yule dada anaingilia kazi za watu?
Mwanamke hajui. Ndivyo ilivyo mjini.
Baba hazipati zile kazi kwenye ndoa, hazipati kwenye ndoa.
Hizo ni kazi za huyu. Ni kazi ya mke.
Kwenye ndoa baba hazipati, na hizo kazi zinafanywa na mfanyakazi, mama amelala.
Sasa matokeo nini? Wewe ndio unaonekana kipenzi, nikitoka kule na zawadi, lazima nikupe wewe.
Eh.
Huyu hana kazi.
Bibi wa kazi, bibi wa kazi anaenda
Sasa kwa sababu
Huyu
kupendeza.
wakati umelala hapo nimelala.
mzee mwenye majukumu bwana. Huyu hana kazi, amelala, mzigo tu. Huyu kachangamka, kama ndege maji, kama mafuta sijui nini, chai mara kachai mzee. Naondoka naenda kazini. Ni kitu ndio.
Lakini tunazungumza yote haya, vitendo vya ukatili vipo na vinaathiri kwa kiwango kikubwa, hususan masuala ya mazima ya watu kuathirika kisaikolojia.
Vipo kabisa.
Wakati tunaendelea sasa na tunaenda kwenye kufunga kipindi, tunakuja kwako mama. Ni kitu gani ambacho kifanyike ili sasa watu wawe salama kuepukana na ukatili wa kijinsia?
Kitu kinachotakiwa ni ushauri. Ushauri. Yaani kwanza sijui ushauri wanaweza kuupataje, kwa njia gani?
Washauri sasa kupitia chombo cha habari na nini
Chombo cha habari ambacho
Yaani
kuweza.
kinaangaliwa na walio wengi.
cha kuwashauri mwanandoa na mwanandoa wake. Inatakiwa kama wametafiana humo ndani, wakae chini, mambo yamalize wenyewe wawili, wasiweke mtu watatu, mambo wayamalize wenyewe. Hii habari ya kutengana, mara baba sijui anajipa sumu, mara anajiweka kitanzi anajiua, mara baba anaenda nje, anatoka nje ya ndoa, mara baba amebaka, hiyo inasababishwa na sisi wanandoa. Inabidi wanandoa tukae chini tushauriane sisi wenyewe wawili.
Okay. Tunamalizia sasa na mzee Balindie. Tunaona ukatili umepelekea hata baadhi ya watoto tunakuta mtoto na miaka 2 3 wanapelekwa kutelekezwa kwenye shule za boarding school na nini kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Nini kifanyike ili sasa tuweze kuepukana na ukatili wa kijinsia kwenye jamii ya Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Ndugu waandishi, mwandishi wa habari na wananchi wanaonisikiliza, mtoto chini ya miaka 4, sheria inasema mtoto wa miaka 7 ndiye anatakiwa kukaa sehemu peke yake kwa matunzo. Lakini leo miaka 2 mtu anatoka mgongoni anapeleka boarding. Yule mtoto ule ukatili unaosema hawa wazazi ni wasababishi, ni wakatili wa kwanza, kwa sababu yule mtoto amemnyima mapenzi.
Ya wazazi wake. Kwa wazazi huyu baba na mama wamemkatili mtoto. Kwa hiyo tunaposema ukatili sio kwenye ndoa tu. Ukatili una mambo mengi ukifanya ufuatiliaji. Lakini leo sheria yenyewe, waandishi wa habari, mnachobezi ni ukatili wa mwanamume amemkatili mwanamke. Lakini mkatili kwa katili watoto hamwangalii. Hiyo ndio huu ndio ugomvi wangu. Yaani hoja yote kubwa mwanaume anamnyanyasa mwanamke, anamkatili mwanamke. Hawa mnawakatili. Ushaona mwandishi wa habari kama ukipita mtaani, mwanamke anachukua hatua, anafunga mizigo yake, eti huyu baba abaki na mitoto yake. Watoto watano, baba anatakiwa hangaike, apike, si kule, ule ni ukatili.
Nakatili watoto.
Unakatili watoto, unakatili mwanaume. Unajua kuna sheria ya ndoa inasema mnapoachana mrudi kwanza mjadili. Sasa watu wanakataa, ukisoma vitabu vile vya kidini, ndoa mnapotarakana mkatofautiana kidogo, mtu humu ndani sio aende kwao, aende kwao, hapo humu ndani mjadili. Na akiamua kufunga mizigo asiondoke kwenda polisi, afunga aende kwa wazazi, niko mchukua. Ndio tunataka kufanya mjadala. Leo polisi yule saa nyingine polisi nao ni haura yake na mke wangu. Hapo ndio anafunga mizigo anapeleka kituoni. Akipeleka kule, yule polisi anasema kumbe mali zimekuja.
Nyama imejileta.
Kwa mimi nikitokea hapa, weka ndani, weka ndani, weka ndani. Kwa sababu mimi tuna share mke.
Umeisha
Kwa hiyo ninachokishauri, apate uhuru
Kae ndani apate uhuru zaidi.
kwa kujimwaya mwaya
au waachane, waende nenda mahakamani na wataandikia talaka ili apate urahisi. Lakini nachokishauri kama mama alivyosema, wenye ndoa waziangalie ndoa zao.
Kabisa.
Mtoto unaposema unamkatili, muangalie kuanzia malezi ya chini. Hata Biblia inasema tuwalee watoto katika misingi mizuri na yenye kumpendeza Bwana. Lakini tunapokuwa tuna hela, una mtoto unamnyima haki ya mama mtoto kulala kifuani mwa mama yake, unampeleka polisi, sijui unampeleka Mwanga, sijui wapi, eti ndio aende kuwakulelee kule. Ule ni ukatili.
wakulelee kule. Kuna na vituo tu sio vya kufundisha, ni vya kulea tu mpaka jioni.
Kwa kuna vitu vingi.
Kuna vituo wanapeleka watoto.
Wanatoto watoto. Sasa ule mtoto unamnyima haki.
Wengine wanalala huko, wanaishi huko huko.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kila mtu aangalie zamu yake. Mwanaume aangalie zamu yake, mwanamke aangalie zamu yake, na mtu atekeleze majukumu yanayomhusu.
Kweli.
Mwanamke ajue mimi ni mke. Mule ndani sikuja kuwa mume, mimi ni mke. Na mume ajue kama mimi ni mume. Sio maana hakuna sheria sisi kwenye mila za Kiafrika. Niseme waangaza mila za Kiafrika. Mwanamke kuingia ndani ya nyumba saa 5 ni kosa. Mwanamke hata kama unamfanya kazi, mwanamke lazima ajue watoto wameoga, mwanamke ajue watoto wamekula, mwanamke ajue watoto wanapangaje kwenda shule.
Na baba akija mfungulia chakula.
Na baba sio chakula tu, kwanza muandalie maji. Jamani hodi. Mume wangu karibu. Akimkaribisha kwa mbwembwe, akampa maji akaoga, akampokea bafuni.
Akampokea. Siku hizi wanapokelewa na wadada wa kazi.
Leo wadada wa kazi wanapokea waume za watu. Halafu ananiambia mimi mwanaume eti nimefanya kosa. Kosa gani wakati chakula nakiona?
Wewe ndio umenituma.
Wewe umenituma bwana. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wote wajiangalie huu swala ukatili, waliweke pembeni, wajenge ndoa zao.
Kwa swali la mwisho kabisa tunapofunga kipindi hapa. Haya yote katika familia yanatokana pengine na kukosea kuchagua mke au mume kipindi cha ujana, au inatokeaje hiyo?
Unajua swala hilo nalo ni gumu, lakini kwa ujumla sisi kwetu Waangaza tunasema, niseme lugha ya Kiangaza, ushakulitunga ahoshimugore.
Atujulie tuambie alimaanisha nini?
Maana ni kwamba ukitaka kukosa maendeleo, utajiri, heshima na vitu vyote, unakosea kuchagua. Hata lakini wewe kwetu zamani, wewe mwanamke mnakutana barabarani, unaona ndio dada, mimi nimekupenda, sijui hujajua kwao, hujajua kuna mila gani, kuna taratibu gani.
Siku hizi wanapatana mitandaoni.
Mimi kwenye simu mimi ninachagua, natafuta mchumba. Tafuta mchumba kwenye simu.
Wengine wanatumia vyombo vya habari.
Wanamwangalia picha.
Hapo unasema tunakosea kuchagua. Chagua mchumba kwa kuangalia. Basi kitokea bahati mbaya, basi watu wasati basi imetokea hili, lakini basi walikuwa wamejitahidi. Lakini ukiwachua kwenye WhatsApp, kwenye simu, kwenye mitandao, eti umepata mchumba, imekula kwako.
Umepigwa na kitu kizito. Asante sana, niwashukuru sana Mzee Balindie na mama hapa. Naamini tumezungumza mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya ukatili hususan katika ndoa, na imeonekana kwamba ukatili mwingi sana unaanzia kwenye ngazi ya ndoa. Inapotokea Haielewani, basi ukatili unaanzia hapo. Lakini naamini ni kwamba umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nilikuwa na mtangazaji mwenzangu Auntie Julie, lakini tumekuwa na ugeni mzito kabisa ndani ya studio zetu za Simamia TV. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com kwa sababu tuna vipindi vingi sana ambavyo tutaendelea kukuelimisha, kukuburudisha na kukuhabarisha kwa yale ambayo unastahili kuyapata, ambayo huwezi kuyapata chombo kingine cha habari.